Ndugu zangu, tutaendeleza mazao yetu ya kimkakati, zao la karafuu na zao la mwani. Mwani unashuka bei wakati mwingine, kuna kilio hapa, na wakati ule ambapo kampuni ya serikali ilikuwa imeacha kununua, wafanyabiashara binafsi wakashusha bei. Nikawaagiza pesa zitafutwe popote, serikali ianze kununua tena. Namshukuru mkuu wa mkoa amenipa taarifa kwamba tokea tumeanza kununua kampuni ya serikali tumeweza kurudisha zile bei zilizokuwepo mwanzo. Lakini habari njema ni kwamba kiwanda chetu cha mwani kikikamilika, maana yake bei itapanda zaidi kwa wakulima wa mwani. Upande wa karafuu tulitoa ahadi kwamba serikali italipa kwa daraja la kwanza shilingi 15,000, au tuseme ahadi ilikuwa ni kwamba tutalipa asilimia 80 ya bei ambayo serikali inanunulia. Lakini nikasema safari hii wakanambia uko nje soko la bei ya karafuu imeshuka. Mwaka jana kwa tani tuliuza kwa 8,500 dola za Kimarekani 8,500. Mwaka huu ni dola za Kimarekani 6,600 ndio ilikuwa bei ya juu kuliko zote. Sasa tungewapa wakulima asilimia 80 ya ile 6,600, ingeshuka ile bei tuliowapa mwaka jana. Kasema tusifanye hivyo, tufanye litakalowezekana, bei ya mkulima ibaki pale pale kama tulivyoahidi mwaka jana. Kwa hivyo mazao yetu ya mkakati haya tutayaendeleza, tutatafuta bei nzuri ili wananchi waweze kuyalima zaidi ili kujipatia kipato, kwa sababu tunatambua kwamba wananchi wengi wako kwenye kilimo na hususan kina mama wengi wako katika zao la mwani.